Klabu ya Chelsea ilithibitisha kumfuta kazi mkufunzi Graham Potter kama kocha mkuu wa klabu hapo kufuatia mwenendo mbaya wa klabu hiyo kwenye ligi kuu ya England. Potter, miaka 47, raia wa England, ameongoza klabu kwenye mechi 31, ushindi mara 12, sare mara 8 na vipigo 11, huku akiongoza klabu hiyo kutinga robo fainali ya klabu bingwa Ulaya. Potter amekuwa kocha wa 12 kufutwa kazi msimu huu kwenye ligi kuu ya England. Zikiwa zimepita siku chache mara baada ya Potter kufukuzwa kazi, Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake amechapisha mambo mapya mengine akisema kwamba Nabi anatakiwa na Chelsea. Yeye amechapisha posti ambayo inasomeka hivi: Chelsea wapiga hodi kwa Nabi. Lakini Haji akaendelea kwa kusema hatutaki, mchukueni MGUNDA, kwamba wao Yanga hawataki kumtoa Nabi awe kocha mkuu wa Chelsea, labda wamchukue MGUNDA ambaye ni kocha msaidizi wa klabu ya Simba. Hii ni taarifa kutoka kwa Haji Sunday Manara. Ni kama utani, lakini sijui kama Haji Sunday Manara anamaanisha hiki alichokiandika. Lakini nakukumbusha Nabi pia alitakiwa kuwa kocha mkuu wa Taifa Stars na kusema kwamba yeye katika ardhi hii ya Tanzania kazi pekee ambayo anaweza kuifanya ni kuwa kocha wa Yanga. Ndio ameajiriwa kuwa kocha wa Yanga na hawezi kufanya kazi Taifa Stars, japokuwa anaheshimu sana wao kwa kumuona kuwa anafaa kuwa kocha wao. Hayo yalikuwa ni maneno ya Nabi akiongea na moja ya gazeti ambalo linaitwa Mwana Sport. Na leo hii zimetoka taarifa zingine, Chelsea wapiga hodi kwa Nabi na Haji Sunday Manara anasema hatutaki, labda mchukueni MGUNDA. Nabi kocha mkuu wa Yanga ameiongoza Yanga kutwaa ligi kuu ya NBC msimu wa 2021 2022 na kuelekea 2022 2023 wako kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini pia ameiongoza Yanga kufika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika na hivi sasa wapo hatua ya robo fainali, bado wanaendelea. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.